Toka. Kuna wanaotabasamu na ukweli mgumu wa maisha ni huu: sio kila anayepambana hushinda. Kuna wanaolala njaa baada ya kazi nzito, jasho linatoka, lakini maisha hayasogei. Wengine wamejaribu kila njia ya kutoka, lakini milango yote inafunga mbele yao, na dunia bado inawaambia ongeza bidii.
Nyaumu unapambana ukiwa kijana, unakuja kufanikiwa ukiwa mzee. Hauna nguvu tena, huwezi hata kuenjoy maisha. Maisha yana siri nzito.
Maisha hayana haki sawa kwa kila mtu. Wengine huzaliwa na sahani imejaa tayari, na wengine pambana vibaya tena. Maisha yote unaweza kuwa mtu mzuri moyoni, lakini bado maisha ya kukuumiza vibaya.
Kuna watu wanaogopa hata kupumzika, maana deni linawasubiri, wakiamka linawasukuma. Simu ikiita, moyo unaanza kuogopa, ukijiuliza ni nani tena anadai pesa, na bado unatakiwa kutabasamu mbele za watu.
Inama unapambana ukiwa kijana, unakuja kufanikiwa ukiwa mzee.
Hauna nguvu tena, huwezi hata kuenjoy maisha.
Maisha yana siri nzito, maisha yana giza kwa kila mtu. Wengine huzaliwa na sahani imejaa tayari, na wengine hupambana vibaya sana. Maisha yote unaweza kuwa mtu mzuri moyoni, lakini bado maisha ya kukuumiza vibaya.
Ukweli mwingine unauma ni huu: watu wengi hawajali unapoumizwa, mradi tu wanaona bado unapumua. Dunia inaendelea bila kusimama, hata wakati moyo wako umevunjika vipande.
Nyuma unapambana ukiwa kijana, unakuja kufanikiwa ukiwa mzee. Hauna nguvu tena, wezi hata kuenjoy maisha. Maisha yana siri nzito.
Maisha yana haki sawa.
Wengine huzaliwa na manga tayari, na wengine wanapambana gizani maisha yote.
Unaweza kuwa mtu mzuri moyoni, lakini bado maisha ya kukuumiza vibaya.
Kimya, ili watoto wao wasione wamekata tamaa. Kuna wanaokosa usingizi kila usiku wakifikiria kesho wataishije, lakini bado wanaamka kupambana.
Maisha hayana haki sawa. Wengine
Huzaliwa na manga za na wengine hupambana gizani maisha yote. Unaweza kuwa mtu mzuri moyoni, lakini bado maisha ya kukuumiza vibaya.
Yeah. Maisha, wengine wanapambana na dunia hayo haikujua.
Usimdharau anayenyamaza, huenda anapigana vita usivyoviona. Maisha yanaweza kumvunja mtu taratibu, kimya kimya.